Umekuwa mkubwa kwa serikali, Papa Roma hakuhusika.
Mpaka Kibaki.
Umekuwa gavana.
Mpaka Kibaki.
Wewe.
Chuna hiyo mapua. Ongea.
Nataka niambie gavana wa Trans Nzoia ambaye mimi amenifurahisha kukashifu Wetangula, Natembeya, endelea hivyo na usibanduke. Wetangula amefanya watu wa Bungoma wamekuwa maskini na mbwani. Juzi nimekuwa Bungoma, watu wa Bungoma wanaombaomba mimi mbao mbao.
Mpaka kalamu.
Wakati mnasema ati Papa Roma, Papa Roma, Papa Roma, Papa Roma Matiata.
Makata ngao.
Songa nimalizie. Nataka niambie David Wafula, hakuna mtu anaweza patikana kwa familia yenu kama Raila Odinga.
Eh. Kama mwanaume yangu hakuna.
Heshimu Raila Odinga venye unaheshimu bibi yako ukimaliza kumwaga.
Ona mwanaume yangu hapo utawacha.
Wewe rudi hapo.
Unaniona matako hapa.
Wewe.
Na kuna mtu anagora matako hapa nyuma. Nani anagora matako? Nani anagora matako yangu hapa nyuma? Nani anagora matako yake? Mtu anachora matako hapa.
Nyamaza nimalize.
Nani amekushika matako?
Nyamaza, nyamazeni nimalize watu waongee bwana.
Nimesikia anachora matako yangu hapa.
Haya.
Hatuna matako ya usiku tena.
David Wafula, nimekuonya, heshimu Raila Odinga. Sitaki kukuona kwa TikTok unakalia Raila Odinga. Raila Odinga sio rika yenu.
Na si baba yake.
Raila Odinga si baba yako. Raila Odinga ndiye amesaidia Wetangula akafika mahali amefika hapa.
Ndio.
Raila Odinga ndiye amesaidia Ruto akafika mahali amefika hapa. Raila Odinga amesaidia Mudavadi akafika mahali amefika hapa.
Na hiyo tumbo.
Kwa hivyo Biblia inasema tenda wema, enda zako.
Nenda zako.
Raila Odinga ametenda wema kwa viongozi na ameenda na mmemdharau.
Kabisa.
Namalizia kwa Kiptum.
Kiptum amekufa.
Kiptum
Washazika huyo.
ni marehemu tunajua. But mimi nataka niambie Ruto, ile nyumba ulijengea Kiptum ya 10,000 na unakuja, hiyo ni 10,000, milioni 10 ya nini?
Nyumba ya mbao.
Nyumba ya mbao tangu lini kule milioni 10? Plywood. Plywood. Nataka niambie Ruto, wacha kucheza na akili ya Wakenya. Sisi si wajinga, tuko na akili ya kutosha. Umekula na mimi nilikuwa nafikiria na nisimwache niongee. Nilikuwa nafikiria ati Kiptum kaburi yake Ruto atasementi.
Wameweka mchanga bwana.
Yaani mchanga, kumbe inarudia mchanga.
Na president ako hapo.
Nilikuwa nafikiri wanaweka tiles ndani.
Na Ruto ameenda kukaa hapo. Mwisho yule mama Mkalenjin ambaye alikimbia kwenda kusalimia Ruto, angalau Ruto ampatie unga.
Na Murkomen.
Wanabeba huyo mama wanapeleka nyuma ya tendi kupiga.
Kondomu. Kondomu yeye.
Hiyo ni makosa kubwa.
Yes.
Madharau.
Hiyo ni madharau. Na nimepigwa na watu wa huko wakaniambia huyo mama alifinywa mbaya sana. Hata saa yako hospitali.
Amefinywa nyonyo.
Nani? Wewe hujui maana ya nyonyo na unataja nyonyo. Nataka niambie wale mabodyguard wa Ruto, wale ambao mabodyguard wa Ruto alishika huyo mama. Ruto, chunguza huyo mama ako hali gani? Huyo mama anaumia. Hatuwezi kuwa na viongozi ambao mtu hiyo ndio Raila, hiyo ndio uzuri wa Raila. Kama angekuwa Raila, Raila angemuita waongee, amsaidie. Lakini Ruto yeye anasema tu kaa hapo, kaa hapo, kaa hapo. Anaongea kikale, anaongea kikale. Na mama anafinywa mabavu. Mama anafinywa. Mwisho nataka niambie ule pastor.